Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu imeona ni vema kufanya kikao hiki kifupi pamoja nanyi chenye malengo makuu matatu. Mosi, kuwajulisha uwepo wa idara mpya ya ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa serikali katika muundo wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu iliyoanzishwa mwezi Julai mwaka 2022 ili kuwezesha ofisi kutekeleza vyema majukumu yake ya kikatiba. Amesema hapa mkurugenzi msaidizi, kaimu mkurugenzi John ameongea vizuri eneo hili. Kwa hiyo nimependa niwajulishe uwepo wa idara hii mpya ya ufuatiliaji na tathmini ambayo lengo lake kubwa ni kusimamia utendaji wa kila siku wa shughuli za serikali. Pili, napenda niwafahamishe ndugu washiriki uwepo wa kongamano la pili la wiki ya ufuatiliaji, tathmini na kujifunza ili muweze kushirikiana nasi katika maandalizi na hatimaye kufanikisha azma hii kikamilifu. Na tatu, kutumia fursa hii kuomba ushirikiano wenu katika kutekeleza kazi mbalimbali za kuimarisha eneo la ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa serikali, ikiwa ni pamoja na kufanya tathmini za miradi, tafiti, mafunzo na afua zinginezo. Ndugu washiriki, katika mwaka wa fedha 2022/2023 serikali imefanya maboresho ya muundo wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu kwa kuanzisha idara ya ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa serikali, yani Government Performance Monitoring and Evaluation Division, ambayo ina jukumu kubwa la kusimamia, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa sera, mipango, programu, miradi na mikakati mbalimbali inayotekelezwa ndani ya serikali. Napenda kuwajulisha kwamba taarifa ya mwaka ya utendaji wa serikali kwa sasa itakuwa ikisomwa bungeni kuanzia mwaka ujao wa fedha 2023/2024 ili kutoa taswira halisi ya uwazi na uwajibikaji wa taasisi zote za serikali kwa wananchi. Aidha, ili kuwezesha ofisi kupata taarifa hizi, itakuwa inafanya ufuatiliaji wa mara kwa mara wa viashiria vya utendaji kazi na kutoa taarifa katika ngazi mbalimbali. Aidha, nitoe wito kwenu pamoja na wadau wote ndani na nje ya serikali kutambua umuhimu wa eneo hili la ufuatiliaji na tathmini katika kusimamia utendaji wa serikali ili kuwezesha mipango, miradi na programu kutekelezwa kwa wakati na kuleta tija kwa taifa. Tunawakaribisha sana, tuendelee kuunga mkono maono haya ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia katika kuhakikisha kwamba tunafanya ufuatiliaji wa kina na tunafanya tathmini za mara kwa mara kuhakikisha miradi ambayo inapelekwa kwa wananchi inaendelea kuleta tija na tunaliletea taifa letu maendeleo.
Kama Ofisi ya Waziri Mkuu, kwa maana ya waratibu wa shughuli za serikali, tunatamani kufanya kazi na kila mmoja. Wadau wetu hawa tunahitaji kushirikiana nao katika kuhakikisha kwamba tunasukuma utekelezaji wa majukumu ya serikali. Na dhima kubwa ya idara hii ya ufuatiliaji na tathmini, tunalenga kuboresha utendaji wa serikali. Lakini tunatambua hatuwezi kufanya majukumu haya peke yetu, tunahitaji kushirikiana na wadau wetu.
Umuhimu wa ufuatiliaji na tathmini. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza kabisa ni kuibua mapema mwenendo wa utekelezaji wa programu, miradi na shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na serikali kuanzia ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa hadi ngazi ya wizara. Pili ni kutambua mwenendo wa utekelezaji wa programu na miradi ya kimkakati na ya kitaifa ili kusaidia viongozi kupata taarifa na takwimu zitakazowasaidia katika kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati. Tatu, kusaidia kuwepo kwa sera zilizoboreshwa kukidhi mahitaji ya sasa na baadaye kupitia tathmini ya utekelezaji wa sera, programu na miradi. Nne, kuongeza ufanisi katika maandalizi na utekelezaji wa mpango na bajeti. Tano, kuwezesha kufikia malengo ya mpango wa maendeleo wa miaka 5 awamu ya tatu na lengo la Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2025. Sita, Taarifa ya ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa serikali itawezesha kutambua maeneo yenye changamoto na yanayohitaji kupewa kipaumbele. Na saba, kutoa mapendekezo yatakayowezesha rasilimali kutumika kwa ufanisi katika taasisi zote za serikali.